Kazi alikuwa anaenda kufanya huko, kuna kazi ilikuwa huko ya Kwale kwa pahali walikuwa wameajiriwa. Kwa hivyo wakati tulipata ripoti pahali walikuwa kuna watu wameshauawa huko, na tukapata mmoja wetu, na sio mmoja juu hata ni huyo my brother na another my cousin.
Mahali kuna huyu kazini yangu mahali mmenye wanafanya kazi kwa Kwale, si adhani kama yuko hai kwa sababu kuna watu wameuawa huko. Sasa nikamwambia aende aconfirm kama ni mmoja wao, kwa sababu inasemekana ni mahali walikuwa wamelala kwa tent. So venye alienda nikamwambia ukifika huko utanipigia simu. So nimengoja simu yake kutoka saa 4 hivi. So akanipigia kitu saa 8 hivi akaniambia huyo kijana ameconfirm hayuko.
The obvious intent is to create hostility and suspicion across ethnic and religious lines and to drive non-Muslims from certain parts of this country. The ultimate aim of this atrocious campaign is to establish an extremist caliphate in our region. We will not flinch or relent in the war against terrorism in our country and our region. We shall continue to inflict painful casualties on these terrorists until we secure our country and region. Our stability and prosperity depends on a secure neighborhood, and this is our commitment. This is a war against Kenya and Kenyans. It is not a war against the Jubilee government or its leaders. It is a war that every one of us must fight. Our bickering only emboldens the enemy.